Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata.
Ndugu zangu waandishi, ni rahisi kulaumu kuliko kujilaumu wewe mwenyewe ambapo unakuwa umekosea. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wakati wote mara zote tumekuwa tukitangaza namba yetu 114, ambayo hii namba inapigwa bure kabisa, hulipiwi chochote, ulipi chochote, na inatupata mikoa yote. Kwa hiyo kwa mikoa hii yote ambayo tumekuwa na kwa wakati wote ambao tumekuwa tukitangaza hii namba, tuna imani kwamba wananchi watakuwa wameipata na hii elimu wanaipata, kwa sababu kila mahali tunaposimama kutoa elimu hii huwa tunaitangaza namba 114 kwa ajili ya kuokoa. Lakini pia hawa ndugu zetu wananchi ambao wao wenyewe mara nyingi wamekuwa wakirusha lawama kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo hiyo video mliokuwa mnaiona inatoa ushuhuda kwamba kumbe mara zote wanakuwa wanaanza wao kujiokoa kabla ya kupiga namba 114, na mwisho wa siku wanakuja kutupia lawama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kumbe kabla ya kufanya chochote kile, basi piga namba 114 ili uje usaidiwe au upewe maelekezo ya namna bora ya kujiokoa mahali ambayo umenaswa. Kwa hiyo sisi tuko wataalamu ambao tunajua namna gani mtu huyo angeweza kujiokoa. Kwa kweli kutumia dumu lile kama ile video inavyoonyesha ni kosa kubwa, ni kosa ambalo kimsingi hata wale mara pengine wanatakiwa wachukuliwe hatua, kwa sababu ushauri waliotoa, tena bahati mbaya sana wanamrusha mtoto badala ya kwamba labda wao ndo wangeanza kujirusha ili mtoto abaki pale, lakini wao wa kwanza kumrusha mtoto na mtoto anaenda peke yake. Sasa hiyo ni hatari, hiyo ni mbaya sana, na hatushauri kufanya hivyo. Ushauri wetu ni kwamba unapokuwa umezingirwa na maji kwa namna hii, piga 114, na ndicho tulichokifanya kwa watu wengine waliokwama katika maeneo mbalimbali wakati wa mafuriko haya. Tumefanya Jangwani kama na klabu ya Yanga pale, tumefanya pale ofisi za wenzetu wa mwendo kasi, tumeokoa watu pale, na maeneo mengine tumeokoa watu, na nyie wenyewe mmekuwa mashuhuda tukifanya hiyo shughuli, hiyo kazi. Sasa wao wakaanza kujiokoa wao wenyewe kwa akili zao, kwa mawazo yao. Labda niite ni kutindikiwa, lakini sio kutindikiwa kwa kiasi kile. Kwa kumrusha mtoto mdogo kwa wenye maji mengi ni kosa kubwa.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.